Kwa hiyo tunakubali kwa pamoja kwamba ipo haja ya kuweka mazingira mazuri ya kusimamia na kudhibiti uingizaji na matumizi ya kemikali nchini. Mwisho wa siku tunachotaka ni kuhakikisha kemikali hizi hazileti madhara katika afya za wananchi, na tunazo takwimu za Shirika la Afya Duniani ambazo zimeonyesha kwamba kwa mfano mwaka 2014 vifo milioni 12.6 vilivyotokana na mazingira duni ya kuishi. Moja ya kichocheo ambacho kimeweza kubainishwa na Shirika la Afya Duniani ni kuathirika na madhara ya kemikali. Kwa hiyo wote mwisho wa siku tunatakiwa kuhakikisha kemikali hazileti madhara ya vifo, lakini pia kuna magonjwa, kwa mfano magonjwa ya moyo, saratani, ngozi, kuathiri mfumo wa fahamu, kuathiri mfumo wa upumuaji pamoja na chakula. Na ni zaidi ya magonjwa 100 ambayo yanatokana pia yanaweza kupatikana kutokana na madhara ya kemikali. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kemikali zina madhara, ila ipo haja ya kuweka mazingira mazuri ya kusimamia na kudhibiti. Kwa hiyo kikao hiki nimekuja hapa kuwasikiliza. Alikuja mkemia mkuu na timu yake Dodoma wiki mbili zilizopita, wakawa wameniletea mapendekezo ya kanuni za sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za mwaka 2015 kuhusiana na tozo. Lakini tunajifunza pia kutoka kwa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu. Nikasema badala ya kusema, nikauliza mmefanya vikao na wadau? Wakasema tumefanya, tumeshauriana nao. Wadau wanasemaje? Wadau, Mheshimiwa Waziri, wameridhika. Nikasema hapana, itisheni kikao cha wadau, sio tu tujadili tozo, lakini pia tujadili ni jinsi gani tutaweka mazingira mazuri ya waingizaji wa kemikali na wanaofanya biashara za kemikali kuweza kufanya biashara zao. Na ujumbe wangu kwa mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali pamoja na TFDA imekuwa, msiwe ni kikwazo kwa uwekezaji na biashara, msiwe ni kikwazo cha kushamiri na kukua kwa uwekezaji na biashara nchini. Mnachotakiwa ni kufacilitate. Badala sasa nyie mnakuwa ni polisi, hamtaki kufanya kazi ya polisi. Facilitate, sijui kwa Kiswahili niliekaje, ni kuwezesha. Kuna tatizo saa nyingine, unajua unaweza kama mtu tu because of lack of knowledge au information, kumetokea tatizo, mwambie kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi bwana, ili tuweze kwenda vizuri, rekebisha 1 2 3. Kwa hiyo hilo ndio tunatakiwa kufanya. Lakini jambo jingine ambalo niliwaelekeza ni swala la kupunguza urasimu usio na lazima. Yaani tunapenda urasimu kweli. Yaani kuna vitu vingine viko straightforward, lakini ni urasimu, urasimu, ikiwemo urasimu wa kutoa vibali. Lakini profesa, wanajaribu watu wako kujitetea waziri. Of course nimemwona na mkemia naye anasema oh, wenyewe pia wanachelewa, tayari mzigo umefika. Kwa hiyo hebu tujaribu kwa pamoja sasa tukubaliane. Sisi tunakubaliana jambo gani ili tuende vizuri katika kuboresha mazingira ya kuingiza na matumizi ya kemikali. Kwa hiyo kuna suala la tozo, kuna suala la vibali, lakini kuna suala pia la unnecessary bureaucracy ambayo inaweza kuwepo. Na nilikuwa nawauliza asubuhi na wa challenge. Kwa mfano katika pia uingizaji, maybe I don't want to preempt you, lakini suala la sulfur kwa mfano, repackaging. What is the practice of other countries? Wao wanafanyaje? Sasa mwisho wa siku mimi sitaki kuonekana ni waziri wa kuikosesha serikali mapato. Kama nchi nyingine wanaingiza, can we learn from them? What can be learned from other countries? Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tuko wazi, na mimi mkiniambia yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu, yale ya kurekebisha sheria haraka tutayafanyia kazi, lakini yale ambayo yako nje ya uwezo wangu basi tutakwenda kwenye baraza la mawaziri.